Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anasema vita sio yenu, bali vita ni ya Bwana. Daudi anatafutwa. Sauli ni kiongozi wa taifa, ni mtu mkubwa huyu, anamtafuta mtu mdogo kabisa anaitwa Daudi. Daudi alipokoswakoswa akakimbia akaenda kwa Samueli. Samueli ni nabii, Samueli amejaa Roho Mtakatifu. Sauli alipouliza yuko wapi, akaambiwa ameenda huko Rama, kule nayo wako na Samueli. Akatuma kikosi cha kwanza, nenda mnikamatie Daudi mletee hapa. Akamwambia mzee, usio na wasiwasi, dakika 0 tunakuletea hapa. Wakaondoka. Walipofika kule wakakamatwa na Roho Mtakatifu, wakaganda. Sauli akashangaa, wameenda wapi? Akaambiwa wamebaki kule. Akatuma kikosi cha pili, nao wakabaki kule. Akatuma kikosi cha tatu kikakamatwa, akasema sasa nakwenda mwenyewe, akaondoka. Wale wengine, nisikizeni hapa vizuri, wale wengine kikosi cha kwanza na cha pili na cha tatu walikuwa wanafika kabisa, alafu ndio wanakamatwa. Yeye mwenyewe Mungu, ili amuonyeshe kwamba Mungu ni Mungu, akadakwa akiwa mbali. Anza, yani alikuwa na hasira ya kumkamata Daudi, lakini alipokaribia akakamatwa, akageuza, hasira zikaondoka, akaanza kusema kweli Yesu ni Bwana, kweli Yesu anaokoa, akabadilika. Nataka nikwambie, kama kuna mtu anatumwa kuja kuvuruga maisha yako, nataka nikwambie atakamatwa na Roho Mtakatifu. Wewe mwachie Roho Mtakatifu apigane upande wako, apigane upande wako. Sema amen. Akakamatwa na Roho Mtakatifu.